Kuna tukio ambalo limetokea Mbeya.
Ndio.
Tukio linamhusisha kijana wa miaka 23.
Mm.
Alizaliwa 2002, ana miaka 23, si eti?
Mm.
Sasa kijana huyo bana amejua.
Mhm.
Anaitwa Baraka Isaya Kapange, ana umri wa miaka 23, ni dereva bajaji mkazi wa mtaa wa Nkuyu jijini Mbeya, Ilemi huko. Amejinyonga siku ya juzi Februari 9 mwaka 2025 akiwa ndani kwake baada ya kuliwa pesa kiasi shilingi 60,000 katika mchezo wa kamari na kuacha ujumbe mzito wa kuomba radhi kwa familia, mama yake, mke na mtoto wake.
Mhm. Ehe. Mm. Wa Mchina hiyo. Mm.
Sasa ameacha ujumbe huo
Ameandika pale maandishi pale kwamba
kwamba nimeamua mimi mwenyewe bila kushinikizwa mtu yoyote, naiacha dunia, naacha mke pamoja na mtoto, mama yangu pia.
bila kushinikizwa na mtu yoyote. Walimwengu watamsaidia kulea mtoto.
Yaani jambo la kwanza yani hiyo ni bahati mbaya amekuta ameshafariki.
Mm.
Angekuwa hajafariki mngenipa hata nauli nikamchape viboko afu nirudi.
Mhm. Okay.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Unajua pale unapocheza hiyo michezo kuna mawili. Kuna kuliwa hela yako na kupata zaidi ya ile hela yako.
Mhm.
Sijui unanielewa?
Naam.
Maanake kuna haya mawili, maanake ujiandae kisaikolojia kabisa. Huu mchezo unaenda kucheza, kuna kupata.
Jana nilikuwa jamaa mmoja tukawa napita mahali anaonyesha, umeona yule ameweka 400,000 Yanga ashinde
Mm. Mm. Mm.
Ashinde
game ya jana,
Mm.
400,000.
400,000 Yanga ashinde na JKT Tanzania.
Mm.
Jana mechi imeisha suluhu bila kufungana 0-0, alafu jamaa yuko safi kabisa kwenye shughuli
Mm.
Iko fresh tu ya.
zake, issue zinaendelea.
Ehe.
Sasa huyu ni mtu ambaye kwenye michezo hii ya kubashiri au michezo mingine kama ya Bonanza, manake huyu ni mbobezi, anajua kabisa kwenye hii michezo kuna kula na kuliwa.
Maanake mm. Mhm. Mm. Mm. Ehe. Mhm. Eh, unaenda na mahaya mawili.
Yaani leo hii Manfred, ukiamua kwamba mimi najicommit
Mm.
Ehe.
na shiriki kwenye michezo ya kubashiri, manake neno lenyewe ni kubashiri,
Mm. Mm.
Naam.
Mm.
sio kwamba wewe
Ni unaenda kupata moja kwa moja.
Sio michezo ya kushinda, Ile inaitwa bahati nasibu.
sio kwamba wewe ni Mungu, unaweza ukajua kwamba ile ni bahati nasibu, inaweza
Bahati nasibu ya.
Mm.
ukashinda au usishinde.
Kwanza tanguliza kukosa.
Yes.
Alafu pili tanguliza ilete kushinda.
Eh.
Lakini jambo lingine la msingi
Kuna kukosa na kupata.
Hai.
zaidi, tumekuwa tukikumbusha watu kila siku hapa kwamba cheza kistaarabu.